Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri, ikiwa ni Alhamis ya Januari 6 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Nyota mpya wa Yanga Dennis Nkane ameisaidia klabu yake kuchomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Taifa Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo, huku yeye akifunga goli la pili dakika 49, huku goli la kwanza likifungwa na Helieta Ebeneza Makambo dakika 32, ikiwa ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Mchezo mwingine wa mapema hapo jana ilishuhudia klabu ya soka ya Simba ikichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Selemview, shukran kwa magoli ya Pep Usman Sako dakika 25 na Lali Bwali ya dakika 53. Zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON nchini Cameroon, maambukizi ya Uviko 19 yamezidi kuathiri matayarisho ya timu zinazoshiriki katika michuano hiyo, huku Burkina Faso wakiwaacha wachezaji watatu karantini Abu Dhabi kabla ya kuwavaa wenyeji Jumapili Cameroon. Malawi The Flames wao walitua Jumatano Cameroon wakiwaacha nyota wao Mark Fodia, Charles Petro na Richard Mbulu, huku Senegal wakichelewa kuwasili kutokana na msafara wao kukumbwa na visa vya korona na hivyo kusubiri vipimo vya ndani. Cape Verde wao wamekumbana na visa 21 ikijumuisha wachezaji na maafisa wa timu, ingawaje wachezaji watano wamerejea mazoezini, ilhali Tunisia maarufu kama Tai wa Carthage wao wakitoa taarifa ya nahodha wao Yusuf Msakni na mshambuliaji Sefdin Jaziz kuwa wamepata maambukizi ya Uviko 19. Nyota Dan Alves mwenye umri wa miaka 38 ameitumikia kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kimashindano klabu yake FC Barcelona dhidi ya klabu ya ligi daraja ya tatu Linares katika mchezo wa kombe la mfalme Copa del Rey na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, huku ikiwa imepita miaka mitano tangu aondoke katika miamba hiyo ya Katalunya mwaka 2016. Matokeo mengine, Real Madrid Rossi Branco waliiadhibu Alcaino kwa kichapo cha magoli 3-1, magoli ya Eder Militao, Marco Asensio na goli la kujifunga la Figueras. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana liliuliza mchezaji gani anayeongoza kwa magoli kwa muda wote kwenye mashindano ya AFCON? Jibu ni kwamba mchezaji anayeongoza kwa ufungaji kwa muda wote kwenye AFCON ni Samuel Eto'o Fils mwenye magoli 18. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Fainali ya Kombe la Dunia mwaka 2002 ilizikutanisha timu gani? Matokeo yalikuwaje na mwamuzi alikuwa nani? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Bingwa mtetezi wa michuano ya wazi ya tenis ya Australia kwa upande wa wanaume Novak Djokovic amezuiliwa kuingia nchini Australia na hivyo ndoto zake za kulitetea taji lake kuyeyuka. Djokovic maarufu kama Joka, ambaye ni bingwa mtetezi wa upande wa wanaume ambaye ametwaa taji hilo mara 9, aliwasili katika uwanja wa ndege wa Melbourne, lakini alizuiliwa kuingia nchini humo, huku mamlaka kutoka Australia zikisema Mr Djokovic ameshindwa kuonyesha uthibitisho kwamba ana vigezo vya kuruhusiwa kuingia nchini na hivyo maombi yake ya kuingia nchini yamekataliwa, imesema taarifa hiyo. Klabu ya Chelsea imeiadhibu klabu ya Tottenham Hotspur kwa kichapo cha magoli 2-0 kwenye nusu fainali ya kwanza ya Carabao Cup kwa magoli ya Kai Havertz dakika ya 5 na goli la kujifunga la Ben Davies dakika ya 34 na kuweka matumaini haya ya kuelekea Wembley kwenye mchezo wa fainali. Mchezo mwingine wa nusu fainali baina ya majogoo wa Merseyside Liverpool dhidi ya washika bunduki wa Emirates Arsenal the Gunners uliahirishwa hapo jana na sasa kuchezwa Januari 13 na marudio Januari 20 kutokana na kuibuka kwa visa vya Uviko 19 katika kambi ya klabu ya Liverpool. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya sajili za dirisha dogo nchini Tanzania.
Bwana, bado ni 50 kwa 50 kuhusiana na Chama kujiunga na klabu ya Simba, ingawa inatajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Chama kujiunga na klabu ya Simba. Na hapo jana kule visiwani Zanzibar, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Try Again, yeye pia akaweka wazi kwamba wana jambo lao na wakiwa na jambo lao huwa washindwi, ingawa kuweka wazi kama Chama atajiunga na timu hiyo au vipi, lakini inatajwa kwamba Chama yupo karibuni kujiunga na klabu ya Simba. Moses Phiri mchezaji mwingine pia ambaye pia anatajwa anawaniwa na Simba pamoja na Yanga, lakini kwa upande wa klabu ya Ruvu Shooting wamefanya usajili wa wachezaji wapya 9 katika kipindi hiki cha usajili. Bado test ni nyingi sana ambazo zinazungumzwa kule barani Ulaya. Huenda Kieran Trippier akatajwa kuwa mchezaji wa kwanza kujiunga na klabu ya Newcastle United tangu ulipofanyika uwekezaji mkubwa kabisa ndani ya timu hiyo. Kocha wa Juventus Massimiliano Allegri amesema kwamba mchezaji Alvaro Morata hataondoka ndani ya klabu hiyo katika kipindi hiki cha dirisha dogo, wakati Aaron Ramsey yeye ameruhusiwa kuondoka ndani ya klabu ya Juventus na huenda akarejea ndani ya klabu ya Arsenal.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama huu. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.